Kaunti ya Migori ni moja ya kaunti hapa nchini ambazo mimba za mapema miongoni mwa wasichana zimekuwa zikitatiza masomo ya mtoto wa kike. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la UNICEF, kati ya wasichana wanne wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19, mmoja ametungwa mimba. Wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Migori wanaashiria changamoto za mimba za mapema kwa umaskini ambao umekita mizizi katika jamii, kutokuwa na ufahamu kamili, kukosa elimu katika masuala ya afya na mila potovu katika jamii. Wadau hawa wamezindua shule ya bweni kwa wasichana wanaopitia changamoto katika jamii na kuwaleta pamoja kielimu na mafunzo kama njia ya kukomesha mimba za mapema katika jamii, haswa wodi ya Muhuru huko Migori.
Came up with this project to ensure that these vulnerable girls can be able to access education just like any other girl, because you find that also the parents were also valuing boys, taking boys to school and not the girls. So the girls were married off so that they can, the dowry is used to educate the boys.
I appreciate the fact that it took us over 3 years trying to establish a school that was going to bring girls out of poverty, that was going to make girls not be married early, that is dropping out. And we were looking at a school where girls can achieve because they have the capacity to achieve.
Juhudi za